Focus from Nairobi to Zanzibar, where the Mapinduzi Cup 2025 is underway. And Harambee Stars, that is Kenya's national team, is ready to face Kilimanjaro Stars of Tanzania. And Harambee Stars has to win this match today to ensure that they make it, or they keep their hopes alive, especially in this tournament, which helps them to prepare for the CHAN event, which is coming up in February. Take a look.
Naitaga dabi sana, ni nchi ambazo ziko karibu, so kuna ule upingamizi na ushindano mkubwa sana. So kama wachezaji tunajua kutakuwa mchezo mgumu, na timu zote ambazo ziko hapa ni timu ambazo tunajua kabisa haitakuwa rahisi, so especially kesho na Tanzania. So tumejiandaa vizuri na inshallah tunaomba Mungu tupate ushindi.
We are not disturbed by the fact that we have a few knocks that we sustained from the previous match, but we are okay. We are okay. I've got some knowledge about the way the players like to do it in Tanzania, but more important is the way they will do it against the players from Kenya, because what I know, it's about individual players or it's about a general.
Mchezo wa kesho, jinsi ambavyo tuliwaona Kenya wanavyocheza, wako vizuri, wako vizuri kwenye vipindi vyote, kwa maana wakati wana mpira na wakati hawana mpira. So tumejaribu kuangalia hizo moment, jinsi gani ambavyo sisi tunahitaji kuwa bora kwenye hizo nyakati, lakini mchezo wa kesho ni muhimu sana kwetu, hata kwao pia.
I was talking to Kimanzi yesterday and they said, tutapiga Tanzania hadi wazungumze Kizungu. Anyway, elsewhere, Burkina Faso beat Zanzibar 1-0 to ensure that they keep their